Fullshangwe TV, habari zaidi.
Acheni mambo ya ubaguzi, yamepafanya hapa mahali pasiwe pasalama. Leo tumesimama kuomboleza kijana yule akapondwa kichwa chake. Alikuwa kijana katika maisha yake, na waliokuwa wanamponda ni vijana wenzake wa Tanzania. Baba wa taifa ameliacha hili taifa likiwa salama. Mimi kama rais nisingependa taifa hili nitakapokuwa namaliza muda wangu niliache likiwa na hali ya ugomvi namna hii. Na ndiyo maana nimekuja kuwaomba Tunduma kura, lakini nimekuja pia kuwaonya. Na hili mimi nawaambia kwa dhati bila kupepesa. Haiwezi ikawa inafikia wakati wa kura tu hizi za siasa situgawanye watu kiasi hiki. Tanzania haijafikia mahali hapo. Angalieni nchi ambazo hazina amani, mna ushahidi wa kutosha. Kuna nchi mpaka leo zinapigana. Nenda huko Syria. Wapo Watanzania ambao mmeshiriki kupokea wakimbizi kwa sababu ya nchi zao hazikuwa na amani. Tanzania pamekuwa ni mahali pa salama, pa kimbilio la kila mtu. Hatuwezi tukaichafua Tanzania kwa kuanzia Tunduma. Siasa sio mwisho wa maisha. Unaweza ukawa mke wako ni CCM, mshikaji wako akawa Chadema, jirani yako akawa CUF, mwingine akawa hata hana chama. Vyama vipo tu, lakini visitufanye tukagawana. Tunduma hapa pakikosa amani, hakuna atakayebaki kufanya kazi, hakuna atakayeendesha bodaboda, hakuna atakayefungua duka. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wana Tunduma, ninawaomba sana, na hasa vijana, tuache jaziba, tuwe wavumilivu. Tarehe 28 mtayaona matokeo. Mimi nitakuwa rais, Silinde atakuwa mbunge na wengine watakuwa madiwani. Hii mingine ni mihemuko ya siasa tu. Watapita, watapita. Wako wengine walitoka walikuwa CCM, leo wanapumulia mashine kwa sababu hata kampeni wameshindwa, na tuliwajua kwamba hawafiki mbali kwa sababu hata walipokuwa mawaziri hakuna chochote walichokifanya. Tunduma oye! Msione vyaelea vyaundwa, na kuundwa panahitaji kwanza umtangulize Mungu, lakini pili ushirikiane na Watanzania wote bila kuwabagua, bila kuwabagua. Nimefurahi pia kuona majirani zetu wa Zambia mko hapa. Huo ndio ushirikiano mzuri, huo ndio upendo. Mara ya mwisho nilipokuja hapa Tunduma nilivuka mpaka sehemu fulani na Konde kule Zambia, na nikaenda kuchangia shule kwa shilingi milioni 5 kule. Nina uhakika shule inaendelea kujengwa. Ninataka maisha ambayo tunaishi na wenzetu wa Zambia pamoja na majirani zetu, huu ndio uwe mwelekeo wa kujenga uchumi na majirani zetu katika kuendeleza maisha ya wana Tunduma, wana Momba na wana Songwe. Songwe oye!
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.